Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na sasa tutupie jicho huko Kenya, ambapo katika ulimwengu ambao bado nchi nyingi zinajizatiti kuhakikisha kwamba binadamu hafi kutokana na baa la njaa, kwa sababu mashamba yanayokuza kilimo yamekuwa nadra na kuwalazimu watu kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha ili kupata chakula. Nchini Kenya sasa mkulima mmoja amejitosa kwenye ufugaji wa senene kama biashara ya kuwafuga wadudu kwa matumizi ya binadamu. Tusikie taarifa ya Uba Abdi.
Mara nyingi unapotajiwa wadudu kuwa kitoweo, huenda ukasonya na hata kuchafuka roho, lakini katika shamba la mkulima Charles Odira ameanza kazi ya kufuga wadudu aina ya chenene, kwa kimombo cricket, kama kitoweo katika jimbo la Kisumu. Katika chumba hiki sauti ya chenene na kukaribisha. Wadudu hawa wanafahamika na kelele za kukera, lakini sasa ni kitoweo kinachoenziwa na wengi kutokana na wingi wa madini ya proteni na zinc.
Chenene ni chakula yenye iko na protein, na hii protein yenye iko naye hakuna chakula kingine iko naye, iko na amino acids mingi kushinda hizo chakula zingine tunaona ni chakula iko na protein. Ukipatia watoto wenye wako na kwashiorkor, marasmus, chakula ya chenene, watakuwa tu karibu wiki 2 wakuwe watu kawaida.
Wadudu ambao Charles anasema ni kama dhahabu kwake, na lengo ni kuboresha utajiri na afya mahali ambapo kilimo tayari imedidimia kutokana na uharibifu wa ardhi iliyosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na matumizi mabaya ya ardhi.
And the achita, this only have the two protrusions which are called cerci. Vile dunia inaendelea, hatutakuwa na maneno ingine isipokuwa kuembrace consumption of crickets, kwa sababu ni kitu unafugwa kwa space ndogo, ni kitu ukikula iko na health benefits mingi.
Katika chumba hiki maelfu ya chenene wamefugwa katika mazingira safi, lishe ya kila aina, kreti za mayai zikitumika kama sehemu yao ya kujificha na kuleta giza. Chumba hiki kimepangwa kulingana na umri wa wadudu hawa, wakubwa wakiwa pamoja, wadogo wakiwa na sehemu yao, na mayai yaliyotagwa pia ina sehemu yake. Hata hivyo, kama biashara yoyote, kuna changamoto za kufuga chenene.
Ni kitu kipya. Unajua, kama wewe ni mkulima wa ng'ombe, kuku, kama kuna shida utaenda kwa veterinary na watakupatia madawa, watakuambia hii ndio shida. Lakini tukikuja kwa chenene, hakuna mtu anajua. Ni sisi ndio tutakuwa na hiyo information, na baadaye siku ya usoni ndio hiyo itatumika. Kama uko na shida tunaweza kukuambia hii ndio inafanya hiyo shida inakuwa. Na ingine ni kwamba watu hawajazoea kukula chenene.
Na wanapotimu uzito unaostahili, wadudu hao huwekwa ndani ya maji moto kisha kukaushwa, na wanaopendelea watakaranga kwa mafuta.
To make their work easier by providing them with a climate.
Wenye hofu watatumia chenene waliosagwa kama unga ili kuleta ladha kwenye mchuzi. Na kwa kawaida mkulima anaweza kutarajia kuzalisha kilo 8 za chenene kila mwezi yenye thamani ya shilingi 3,000 za Kenya sawia na dola 29. Kuongezeka kwa hamu ya kuwafuga wadudu kunajiri wakati ambapo idadi ya watu inazidi kuongezeka duniani na upungufu wa nyama ukileta hofu ya kukosekana kwa madini ya protini. Katika mataifa yaliyostawi, ulaji wa wadudu ni nadra sana kuonekana, lakini katika mataifa maskini ambayo mara nyingi inazidi kulemewa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, hawana budi ila kufufua mila ya zamani ya kuwala wadudu. Maisha inavyozidi kusonga ndivyo idadi ya wanadamu wanazidi kuongezeka, na watafiti wanasema idadi ya wanadamu inapoongezeka basi huenda chakula kikakosekana siku za usoni. Na sasa wanapendekeza wadudu kama vile chenene waweze kutumika kama chakula katika siku za usoni ili kuleta madini kama vile protini. Namna ikiwa ni zamu yangu sasa na mimi niweze kujaribu chenene kwa siku ya leo, lakini naona bado sina roho ya kujaribu hadi siku nyingine. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, jimbo la Kisumu, Kenya.
Shukrani sana Uba Abdi kwa taarifa hiyo kutoka huko Kisumu. Basi mimi nikitembelea Kenya hakika nitakuja kujaribu chenene.